Karibu kwenye hii story nyingine ambayo ni ya kuipokea kutoka Ayo TV pamoja na millardayo.com, na kuna baadhi ya taarifa ziko zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba kuna kikundi ambacho kilitarajiwa kuvunjwa ili wanachama wake waweze kupata fedha, na jumla ya fedha ambazo zilizokuwa kwenye hicho kikundi ni zaidi ya milioni 100. Sasa kukawa kumetokea tafrani, mweka hazina akadai kwamba fedha hizo zimepotea kwa njia ya ushirikina. Sasa tunaye miongoni mwa mama ambaye yeye yupo kwenye hicho kikundi na alitarajia kupata zaidi ya shilingi milioni 6, lakini majibu ambayo alikutana nayo ni ya kustajabisha, ikapelekea mpaka kuzimia wakati wa kupokea hizo taarifa.
Mimi naitwa Aziza Abdalla kama namba 4, najulikana kama namba 4 kwenye kikundi changu.
Kikundi chako, kikundi chenu kinaitwaje?
Inaitwa Imani Group.
Kimeanzishwa mwaka gani?
Nafikiri sasa hivi ni mwaka wa 5. Mwaka 2004, maana sasa hivi ni 2009.
Okay. Na kimesajiliwa kabisa?
Hatujakisajili kwa kweli. Kwa sababu tulivyoanza hicho kikundi tulianza tukiwa na huyo mama ambao ni mweka hazina yetu, ni mama ambao ni mtu wa dini sana, ni sala tano, na yeye ndo alianza kutuvuta taratibu, maana tuko naye majirani, kwamba kikundi tulianza mwanzo vizuri, mwaka wa kwanza vizuri, mwaka wa pili vizuri, tunakula faida, tunagawana jamii, mwaka wa tatu tunakula faida, tunagawana jamii, kwamba tukasema basi hichi kikundi chetu tukivunje baada ya miaka 5 ili tuweze kufanikisha maisha yetu, tuweze kugain, kuweza kulipia ada za shule, kama ni nyumba tumalizie. Basi tukawa tumeelewana hivyo. Kwa hiyo kila mwaka tukawa tuna
Mkawa mna, okay, sawa. Kwa hiyo kikundi kilikuwa kijasajiliwa, ni kwamba tu mlimwamini mtu mkawa mna
Kwa sababu pesa zilikuwa zinakopeshwa, yani zile pesa tukizipata tunazikopesha. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ana hela zilikuwa mikononi mwa watu. Kwa hiyo baada ya mwaka wa 4 ndio tukasema sasa turundike pesa kwa ajili ya kuvunja mwaka wa 5 sasa.
Sawa. Okay, tuanzie sasa hapo kwa ufupi tu ili mtu ambaye anakuangalia aweze kufahamu. Siku ya tukio ilikuwaje?
Tulifika wiki ya mwisho ambayo ni wiki ya Ijumaa, tukapeleka hisa kama kawaida, tukatoa hela za matumizi, huwa tunafanya kama party. Tukatoa kiasi kidogo cha pesa, tukatengenezwa kwamba hii ni party tutafanya ambayo tutakutana Ijumaa ijayo, na mweka hazina, katibu, mwenyekiti na mwalimu wanahuaga wanakutana baada ya siku 3 wakipiga mahesabu. Kwa hiyo sisi tukajua kuanzia ile wiki ambazo tumepanga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi wapige mahesabu. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kupiga mahesabu. Sisi hatuna lolote, tumeshapangiana kwamba Ijumaa saa 8 tunakutana tu lunch pamoja, tukae pamoja tu lunch, tukimaliza tupewe funguo zetu za pesa basi and then tuondoke. Basi tukafikia hiyo siku ya Ijumaa. Tukajiandaa vizuri, tumejikwatua, tumevaa nini nini, tunajiandaa kwamba kwenda kuchukua pesa zetu. Tulivyofika hatukukuta mwenyekiti, hakuwa na raha wala katibu. Lakini mweka hazina na huyu mama ambao wako naye hapo, ambao yani wao ndo wanasadikisha, yani hizo pesa ndo wanajua mahali zilipo. Walikuwa wako vizuri tu. Sasa sisi hatukukuwa tumeelewa. Ikafikia mahali saa ya kula tukala. Tukamaliza kula tukaambiwa sasa yalojiri hapa sasa hivi kuna matatizo yametokea. Tukauliza matatizo gani? Oh, pesa inavyosemekana pesa ziko kwa mikononi mwa watu, marejesho milioni 30. Alafu pesa zilizopotea ni milioni zaidi ya 39. Tuseme karibu milioni 40. Tukauliza kwa nini? Kwamba kuanzia sasa hivi hizo hela zenu mlizokuwa mnagonga hisa, yani zile hisa zile hazipo hata shilingi 100. Hela mlizowekewa kwenye bahasha ni ile hela ya jamii ambayo tulikuwa tunagonga elfu ishirini ishirini, mwenye uwezo alikuwa anagonga elfu tano, mwenye uwezo kama mimi nilikuwa nagonga elfu ishirini ishirini. Kwa hiyo kwa mwaka nilikuwa na milioni na elfu arobaini. Basi sasa kitendo cha kuambiwa hapo, tulidondoka, wenye kuzimia, kupiga makelele. Nafikiri yule mama hakuwa yuko sawa, kwa sababu alivyotuambia kitu kama hicho, watu walivyomaliza kudondoka, mimi kama mdogo wangu alizimia zaidi ya masaa nani dakika 45. Anaitwa Sara, alizimia namba 19.
Na wewe mweka hazina aliwaambiaje sasa?
Mweka hazina anasema pesa zile mimi sijui ni chuma ulete, itakuwa chuma ulete umeingia kwenye sanduku imebeba pesa. Tukamuuliza hapana, mbona miaka yote isiyo chuma ulete? Akasema ni chuma ulete. Sasa nafikiri pale alikuwa na nguvu za giza. Maana tulivyomaliza kudondoka vile tumelia na kupiga ukunga, tukachukua bahasha zetu tukakimbia. Yaani tukaondoka kwenye ile nyumba.
Yeye akawa bado yuko pale.
Yuko pale maana si kwake pale.
Na hamkuweza kufanya chochote kwa maana ya kwamba mlichukua tena zile hela nyingine ambazo zilikuwa ndogo mlizopewa.
Zile tulizopewa sasa za mwaka mmoja zile jamii tu. So nani?
So hisa tulichukua jamii yetu ile ya mwaka tu mmoja wa mwisho. Ina maana zile hisa za miaka 5. Kama mimi miaka 5 nilikuwa nagonga kila Ijumaa 25,000. Nikipiga mahesabu kwa mwaka nilikuwa napata 1,300,000. Sasa piga mahesabu 1,300,000 mara 5 ni shilingi ngapi? Alafu piga mahesabu sijapata faida. Kwa hiyo sijapata ile pesa yangu hata shilingi 100. Anatuambia ni chuma ulete. Alafu baadaye tukakaa siku hiyo tulivyoondoka, kesho yake kesho kutwa yake watu wakawa anasikia watu wanasema fununu ataenda polisi. Akatutumia message na nazo message hapa. Akisema hivi, naombeni subirini nipige mahesabu, huenda tumekosea mahesabu.
Hebu tuonyeshe hiyo message tuione.
Akasema huenda tumekosea. Mama Abu sasa aliomba tumvumilie, alete muhasibu turudie mahesabu. Mnasemaje? Yaani mwenyekiti ndo akatutumia message. Maana mpaka sasa hana jibu la kutupa sisi. Umeona, tukatuma message. Baadaye tukawa tulikuwa tumepanga Jumapili tuende nyumbani kwake tukachukue lile sanduku, maana lina hati za nyumba, lina hati za viwanja, lina dokumenti zote. Kwamba tuende Jumapili kwake tukachukue vile vitu vyetu na tujue tumuulize kwamba pesa zetu tunapataje. Yeye akatutumia tena message nyingine. Baada ya hapo akatutumia message nyingine akasema mahesabu yataanza Jumanne kwa sababu mwalimu anarudi Jumatatu. Hivyo basi vile vitabu tulivyochukua ambavyo ni hivi hapa, tuvifanyaje, tuviwakilishe. Tukasema sawa. Akatuma tena message nyingine akamtumia mwenyekiti. Mwenyekiti akatutumia habari, hatutaweza kukutana vikoba leo, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, mpaka tumalize kurudia mahesabu, tutawajulisha. Asanteni, mjulishe na mwingine. Kwa hiyo tukawa tumeenda kama kimya kimya, lakini waume zetu walikuwa hawapo.
Wewe ulitaraji kupewa kama shilingi ngapi kwa jinsi ulivyowekeza kwenye hicho kikoba?
Kama hiyo nilivyowekeza kikoba, kweli mimi nilikuwa nagonga, ni mwanahisa mzuri, nagonga hisa 5 5, na nilikuwa na maximum wa kupata milioni 6 kama na 900,000, nikiweka jamii kwenye milioni 7, na walikuwa wanadai 1,200,000 na kama na 80,000 hivi, tuseme 1,300,000. Kwa hiyo wangekata pesa zao ningekuwa na kama milioni 7 na.
Kwa hiyo mnafikiri labda huyo mweka hazina atakuwa anatumia nguvu za giza kwa mazingira hayo ambayo yametokea?
Ndio, mimi nahisi ni mazingira ya giza. Alikuwa na, yani kuna kitu alitufanyia sisi, kwa sababu isingewezekana kwamba sisi tulivyopata yale matatizo hatukuweza kuchukua hatua yoyote. Yaani kitendo pale tulipopata, tulivyozimia, kudondoka chini, pressure, watu walipata pressure. Tuna nesi mmoja hapo na yeye alishindwa hata kutusaidia. Na yeye ni nesi. Na tuna mwingine anaitwa Monica Masika, ni mhasibu wa Arusha hapa. Na yeye naye alikuwepo. Na kuna manesi wa hapa zahanati naye walikuwepo. Yaani watu wakubwa wengi. Kwa hiyo watu walipata shoku na kudondoka. Kwa hiyo hatukuweza kufanya chochote, hatukuweza hata kumshika. Sasa kama kweli ingekuwa hajatumia nguvu za giza, inawezekanaje pesa zote ameturusha alafu sisi tukashindwa kufanya chochote? Ina maana hata kumpiga pale tulishindwa.
Umepanga kufanyaje sasa baada ya hayo?
Yaani mimi kwa kweli mimi naomba sana tusaidieni, maana hatuelewi. Yule mama kweli ni tajiri na tulimwamini sana, ana nyumba kubwa sana. Ana nyumba ina zaidi ya nusu eka sijui robo eka pale anakoishi. Ana magari. Bwanake anafanya kazi Dar es Salaam. Ni mtu ambao yani ana pesa na yeye wana pesa, lakini aliamua kuchukua pesa zetu, akaamua kuturusha pesa zetu hizo ndogo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo sisi tunaomba mtusaidie kwa njia yoyote ile, kwa sababu mimi kama mimi na mtoto anaenda chuo kikuu na hajapata mikopo, na nilikuwa nategemea kwamba hela yangu nikiipata at least nimege kidogo aende chuo. Jamani wanawake tumepata stress, tumepata pressure. Hata waume zetu walikuwa wanatusaidia sana, hatujui wanaporudi tunawaambiaje, maana hapa hatuelewi. Mara mwisho tumevunja mwaka jana mwezi kama huu, nikachukua 1,040,000 na faida 270,000, lakini nilikuwa na marejesho, nikaambiwa nikate 600,000, kwa hiyo nikachukua hizo zilizobaki.